Karibuni to Here For You podcast episode 3. I'm so happy, man.
Woo!
We are back and today I have a guest. I'll let him introduce himself.
My name is Jesse Ford from Tokadoni. Asante sana kuninvite, nasikia poa. I feel blessed. I hope tutakuwa na one of the best sessions ever. I hope nitakuwa the main, the best ule usha interview tena. Yeah.
Yeah. Competition is stiff. Sasa, how's life? How's life? Unakaa Manchester, lakini oh, anyway.
Shout out to all Manchester fans pale mko manze. Ai, zi mi si wa Manchester by the way. Timu kubwa.
Oh, when you are Netflix FC next season.
No. Ah, unafaa kuget, unajua hii timu yangu ni deadly. Season, si season, seasoning. Unajua we're just spicing things up. Unapata? So sisi tuko tu locked in.
Bana, since ni join high school, Arsenal imekuwa in its best season. Amchukui anything. Mko tu.
Sasa hapo ndo umekosea. Unajua ni trust the process. Trust the process.
Process inajua mnaitrust. Bwana wacha.
But we are there, we are there. But watu wa Manchester bana tunahola watu wa, pale wako 2 2 1-0 1-0 eh.
Lakini si uzuri kumenyamaza. Saizi tungekuwa bado wako sherehe.
Ayo wapi.
Aya, topic ya leo. You only live once.
Yeah, man.
I want to get your take on this, on the topic.
Maisha ni mara moja. Sijui, like I think from my end, you only live once is more of understanding how life is priceless. Life is really priceless at any point. You don't need to take it for granted.
Okay, what do you mean by life is priceless? I want to get what you mean.
Like kwanza kwa majina nimesema ni Jesse Ford, nimeokoka. Napenda Bwana Kristo aliniokoa harakati zangu huko shuleni. But from being saved, being a born again saved Christian, napata, is more of understanding that Christ died for me, that Christ really died for me, and that is priceless. That's something I hold in my life. So hadi nikijua you only live once, there's some things lazima tu niende nijitume niziachieve hizo purposes and everything, unapata. So that's how much I know you only live once because of Christ. So I live with that, nikijibeba na hiyo Christ being my foundation, unapata. Yeah.
Oh, si sherehe nini nini. Sherehe.
Sherehe takatifu.
Uko campus?
Yeah, I'm in campus KCA.
Oh, campus ya sherehe.
Yeah, man.
Alafu unaniambia hapa hivi vile umeokoka. Ni nini utuambie?
I think that's one thing people pia wajuangi. Kila mtu tunakanga tu the same every time, tunakanga tu nikaa tunafanana kila saa, unajua. And then there's that way people just wakijua Gen Z ni huyu, Gen Z ni huyu, so like there's that kustereotype all the Gen Zs in one box. So akikaa hivi kila mtu ako tu hivi, unapata. That's the thing.
Amkai hivyo.
Ah, si hatukangi hivyo, sisi tunapenda Bwana Yesu.
Acha nikwambie.
Yeah, man.
My take on this topic, vile wewe unasema YOLO nini, you build your foundation in Christ. It doesn't make me any less of a person nikipiga sherehe yangu. At the end of the day, most people tunajipata, you go to churches, then you find yourselves idolizing those same preachers. You find yourself uko tu hapo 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 kwa huyo preacher, him misleading you, him misquoting the verses. So mimi, according to me, nyinyi watu mnaenda church na mimi hakuna difference as long as I pray. Unaona, Yesu alikuja ili mimi, chill nikwambie, chill nikwambie, I was born in a Christian background.
So kumbe unaombanga? Oh, nilikuwa dhani
Mimi nikizaliwa, like Yesu akizaliwa alikuja atoe history na kunini kuombewa and everything. Unaona Yesu akikufa kwa msalaba, the temple whatever curtain was torn into two, si ndio? That meant wale hakuna school kwa hii part ilikuwa inaitwa Holy of Holies.
Yeah.
Saizi there's no one holier than thou. Unacheki?
Which thou?
than you.
Okay.
So wewe, you can access God directly the same way I can. So ukiniambia you have built your whatever in Christ, hebu niambie, 'cause mi pia najua pale kitabu cha Timotheo wanasema a little wine is good for your stomach. Unacheki? Sasa hebu ni take me through your thought process. Wacha kuniambia vile, oh, sijui ni unaishi aje.
I think that's the difference between, nisemeaje, acha tuseme hivi, venye umesema, si lazima uombewe ndo kukuwe na like something ndo ifanyike, lazima uombewe or something. It is more of you understanding that you are in a path that you decided to go. So when you decided to get born again, when you decided to choose this path, sindio? You didn't choose to be lukewarm. Unapata? You didn't choose to be lukewarm. It is either you are hot or you are cold. Unapata? Huwezi kuwa ati leo acha nisikizie huku, kesho Sunday tupatane ibada. Unapata?
I want to get why are you guys terming watu?
Yeah.
Mimi I'm talking in terms of sherehe. Mimi sijaenda sherehe kufanya usherati.
Yeah.
Nimeenda kupiga tu kinywaji yangu polepole. Why am I less of holy than you?
Soda.
When did this start? Who said that just because wewe umeokoka ufai kunywa? Nataka uniambie.
Ni wapi, nani alisema? Who said? Unajua na venye walevi huongea. Haya. Acha nikueleze, acha nikueleze mbona walevi hivi ndio huongea.
Na, si mlevi. Si mlevi anaongea.
Acha nikueleze. There's this beautiful scripture talking about debauchery, sexual immorality, malice, anger and everything, si ndio? Where the Bible doesn't appreciate it. The Bible condones it. Unapata? So unasoma Biblia? Na wewe ni Mkristo wapi? Kwa nini unasoma Biblia na bado unaenda sherehe?
Hapana, hiyo si issue. Issue ni wewe nipe facts. Tuko kwa facts hapa. Mimi nikienda sherehe, hiyo nimeenda kujibamba.
Si ndio nakupea facts? Hii sasa ndio maana nakwambia the Bible says debauchery, sexual immorality, malice, anger in Colossians, si ndio? Colossians chapter 3.
Sijasikia ukitaja alcohol.
Sasa debauchery ni nini?
Mi sijui kwa nini unatumia jina kubwa. Ongea kitu tunaelewa.
Debauchery, sasa debauchery, putting all those things there. Sasa hiyo inaitwa bangi, inaitwaje, jaba, nini nini, cat, tei, hiyo yote hadi tei iko hapo ndani unapata.
Mi sijaongelea bangi na jaba.
Ndio maana devil hutu attack virahisi sana. Nataka uget hii kitu. In First Peter says, First Peter 5, 5, ni 5:9, it says this. Be alert and of sober mind. The devil is prowling around you like a lion. Sasa wewe ukikata, shetani anakuja tu na kuangusha chini once, hivyo hivyo.
Oh.
Kila saa.
Sasa unajua shida ni gani? Shida ni niko na pesa. Una get? Mlituambia pale vo money is the root of all evil. Sasa basically unaniambia mimi I shouldn't look for money. Eh? Juu sasa mimi nikiwa na pesa nimejipanga, nataka kujiburudisha, nipate kiburudishi. Nikikaa kwa nyumba yangu, nitafute mzinga yangu niketi chini. How is that any different?
Mzazi anaona hii kitu.
Mama ndio unajua mimi ni mtoto mzuri. Hiyo si shida.
But okay, the thing is about money and money being the root of all evil, it's more of idolizing money. So saa tuko huku tunatafuta ganji kila saa, tuko each and every corner, tuna hustle hustle nini nini. The thing is about hii story ya do ni more of don't idolize it because you know your God, si ndio? So you know God ni mkuu, ni mso, si ndio? Unapenda God. Don't put him first. Don't put money first. See God, but don't put money first. Put God first, si ndio? Get that. Put God first. Hizi vitu zote ziukam. God si anajua unadai. God pia anajua unadai dem. Alisema, seek first the kingdom of God and his righteousness.
And his righteousness. Yes.
Wagwan. So unapata. And then ukishapata hiyo kitu, ukishapata the whole gist about that thing, na sasa unapata hizo vitu zingine zinakam.
Nimekupata.
God anasema aje? Kwa hiyo bado Matthew 6 inasema, I know you need all this, but first seek him.
From him you find the treasures, you find everything. Hiyo kitu tunadai, that satisfaction tunapata kwa tei, satisfaction tunapata kwa hizi masherehe nini nini, because we want to live once. Unapata?
Yes, because I only live once. Wewe, as a Christian, as a guy who goes to church, how do you appreciate living once?
Yeah, man. Hallelujah.
Like, unafanya nini fun in your life?
No.
What do you do?
Wow. First of all, nilikuja kujua I'm a good video editor and a videographer, and I'm an MC trying to just get around that thing. So when I knew that God bana aliniita to all this, si mi najituma sasa kwa hizo avenues. Napatanga fulfillment na satisfaction nikijituma kwa hizi vitu zote zinanibamba, unaona? Sasa si lazima nijitume ati niende kwanza nikate ndo nisikie poa.
Unaniambia nini? So unaniambia wewe ni MC alafu unaniambia unaenda church. Sasa tuko na hapa hivi sato vibaya sana hapa hivi ice mint.
Shida
Alafu Sunday tunakupata church.
ni hujauliza MC wa wapi?
Hapana, si church obvious.
Ni church obvious.
Hapana.
Like, no, you know, the thing is, it's your priorities and principles that guide you in this life. Ukiput God, ukimprioritize being the first, you live by that. If you have principles ikikuguide, usiishi kimalenge malengo nini nini. You know? I'm not that I'm saying I'm rebuking anyone. It is probably that the word didn't reach you, but now the word is reaching you better because you are in Here For You podcast, ndio? Yeah, man.
We are here for you.
Yeah, exactly. So that we try and help others understand this in the broadest of ways. Sawa? Na mtu asikuja asipotee, alafu tena tukipata napo na Yesu unaambiwa, yano mkatatei, twende hivi. Ford, atuende hivi. So unapata like tujaribu kusaidia wase wakam hivi side, si ndio? No, pia no, uniulize what are you doing that is so fun? Ukikuja kuunderstand kwa Yesu ndo form, kila kitu iko huko. Banju, tuna dance, hey bro, the meetups, just engaging with friends, having beautiful conversations in sunsets, nini nini. Hiyo ni something pleasant in life.
Should I tell you something?
Tell me.
I'm a Gen Z.
Hallelujah.
Sasa nyinyi, let me tell you this bluntly.
Yeah.
Nyi wasee mnakuwa hypocrites. Kwanza nyi wasee wa church.
Allah. Hey.
Like, let me tell you this bluntly.
Sema.
Immoralities. Tuko na nyinyi. Friday jioni, nyinyi ndo mnaniita, yo uko? Unacheki? So, msijaribu kuni, don't bring that ati oh, sijui he did what, sijui. To quote verses, hadi shetani anajua verses, bro. He was an angel. Sawa.
Allah.
So don't come with many verses. Wewe, nataka uniambie mimi kama huyu napeleka food kwa orphanages na I find this fun. Don't come and tell me mimi ni MC na nakuwa na have fun nikiwa MC. Bro, mimi service, labda service zenyu ni different.
Yeah, man.
Mi najua service tunakuja tukiingia, program imewekwa, huyu ndiye ana lead service leo. So unless you're leading the service, mi sioni penye MC anafanya kazi hapo. So please don't bring the you being an MC thing.
Ni
Tell me, unaona vile mimi nimekwambia, mimi I only live once, najua hivyo. So nitakata sherehe ni kule vizuri na mamorio, unacheki, like all that. Unaona?
Sasa uende uchome liver, chome liver, uende.
Hapana. Kwa chupa imeandikwa excessive alcohol consumption is harmful to your health. Kwani naenda kukunywa pombe aje?
Kwani wewe unataka kuniambia unakunywanga glass moja unaacha?
Hapana, acha nikwambie.
Ama ni kikombe nusu?
Acha nikwambie.
Hakuna story ya, unajua lazima uget hii kitu.
Acha nikwambie. Gen Zs, unless we sijui uko aje, people these days don't drink vile mnafikiria. Plus, mbona ukunywe chang'aa, like that's 95 point something percent alcohol, unacheki? So, kukunywa hiyo naweza kunywa in moderation. We are grown. I know I'm speaking for me and that other guy who's on my side out there.
Alcohol is not Sasa unajua the thing is, hii story ya kunywa, should you engage in such things so that you, because you only live once, because you have been given a chance to live once, so that makes you drink, that makes you go partying, that makes you go Sijui mwende wapi, mwende B&Bs and everything, because you just have one chance to live.
Yes, nimetafuta do, sawa, imepatikana. Nimekuja, nimelipa rent, nimefanya kila kitu. Niko na do ya kumaximize on my living with the people I love, with the people I hold dear.
Hallelujah.
Unacheki?
Yeah.
So me calling my homeboys and homegirls over, it shouldn't be an issue.
Sasa you're calling them over for?
Sikujibamba.
Kujibamba.
Every type of it.
Kwani hamwezi kunywa Fanta? Kwani Coca iko kwa market? Fanta, Coke, kuje tu mjibambe, mkuje mseme acha leo tufungue Proverbs tujue rada ni gani, Yesu ametuambiaje. Hamwezi come to, we come and just get to know how has your week been? How are you today? How have you been lately? Unapata? Still, that's going to be fun. Still, you're just getting to check up on each and every one. No, at least tusikuwe tumepoteza mbogi mzima, tukikuwa tumekata the whole weekend, alafu tena Monday tutapata na hangover, then we start repeating, doing the same thing for a while, then on Saturday tupatane tena, I call them back, tukate, tukue tu hivyo. So you only live once, but the only thing, the place mnakuanga tu ni kukata. You only live once, but lazima tupige tu sherehe. So kila weekend sherehe, Friday sherehe, tukuje to reset, tukuje default Monday the whole week, then we go back.
Bro, We ni msee wa Bible.
Yeah, man.
Sunday should be kept holy, right?
Yeah.
Hiyo ni day ya God, hiyo nimempa. Alafu 9 to 5 yangu imenichukua, ama schoolwork imenichukua from Monday till Friday. Kwani siwezi kuwa na hii day nikuwe tu yani tu mimi na wasee wangu kujibamba? Nishapea God day yake. Amesema keep the Sabbath holy. I will. Hiyo Sunday nothing. Mimi tu hapo hivyo church, vitu zangu, unaona? Yes. Saturday, just let me live bana. Let me live. Una get?
Hiyo nika hiyo. So sasa juu saa tu, okay. Sasa tu juu Yesu alisema lazima ikuwe Sunday. So kuna watu bado ni wa SDA. Na bado kuna watu bado ni wa Sunday. Na bado
Unaona? Unaona? Unaona mwenye amekaa kwa hii kiti ya red, si SDA.
yeah.
Mimi nakwambia as me. SDA akitaka apige sherehe yake Sunday. Like mimi, issue yangu ni let's just have a day. Tujibambe. Unaget? Wewe kama kujibamba yako ni hiyo, mimi kujibamba yangu ni kuingia nipige sherehe na watu napenda. Unaget? Hivyo sasa ndo nasema.
Hiyo ndo kulive once. Yani sasa we routine ni we just go on through all the week, saa tatu ujibambe, that ka Friday and then Sunday asubuhi.
Yeah, that's 9 to Kwa nini tunaanza saa 2 Friday nikitoka job, laptop inaachwa kazi ama class, tunaingia sherehe hapo tu
Yeah. So Friday, Sato and then Sunday.
Friday jioni, saa 2, alafu saa 2 naimaliza mapema, saa Sunday nafaa niingie church.
Hadi unamalizanga mapema.
Unacheki? Nani?
Uko sure unamaliza saa timings hapo saa tu ni ngapi?
Hiyo si shida.
Yeah.
Shida ni bora mi niingie church Sunday. Unacheki?
Yeah, I think pia it is more of you understanding all about your heart and how authentic you are, how real you are. I think even as much as tunajaribu ku live in this one lifetime, si ndio? Tukienda tukilive in this lifetime, like let us be real, let us find people who are real, people who are going to be there for you, people who are going to direct you to greater extents in the right and positive way.
Hold that thought.
Yeah.
Speaking of that, do you feel like mimi, because naishi mara moja, I should be simping to this one girl for her to be with me?
Hey, simp, kusimp ni kujituma ama ni kusimp tu unajituma ama una
Unajua ukiwa na pesa siku simp. Unajua, ukiwa na pesa hiyo siku simp.
ni
Hiyo ni kuutilize.
kuweka tu tupa doa hapo tu teke mbaya.
Hiyo ni kuutilize.
Una uko form ama udai? Ukidai ukam, udai pia kuna mwingine. I think pia ni ati we need to understand that it is more of, so unajua wanaume ni different, si ndio?
Exactly.
Wanaume ni really different people and weird. Pia saa zingine kuna wale watasema dem atakuja wasuke, hawajitumi. Kuna wale pia hujituma, unapata? Na pia kuna wale pia tunasema ni kusimp or rather, si ndio? Na pia hiyo ado kuweka do. I think about ladies as a man, I feel like just go jitume.
Ukijituma, ukiona pia dai, ujitume in the right way. Umwambie intentions zako clear as day, sawa? Umwambie tu, by the way, mimi kuna venye umeiva nini nini, you are good, yeah, nini nini, si ndio? Akikuja akuambie kidogo mapua yako ni kubwa ama kitu, ama akwambie tu sidai, unapata? Unakubali tu na una move on. Sometimes pia ni ukijua ukinock mlango na upate mlango ifunguki, mlango si yako.
Oh. Sasa mimi, on that thought, si nimekupenda. Sasa mi niko na terms zangu, mi kuna venye najua. Najua tukidate, mi nafaa nifanye mambo yetu. I need conjugal rights hadi kaa tujaoana. Unacheki? You can't be treating me as a husband. Siwezi kuja nilipea 100% unless tunakuja kwa hiyo tukienda date chwani chwani tumespend 5000, toa 25 nitoe 25. Unaget?
Yeah.
Tuishi kama marafiki.
Yeah.
Lakini that's not love. Unacheki?
Yeah.
So juu I only live once. Bana, sijui nini itafanyika the next minute. Mi sitaki kukufa virgin, unaget? Unaget? Nimeambiwa manze, ile kitu kuwa tamu. Sasa mi nataka kuexperience.
Ku experience, nataka kujua that curiosity.
Yes.
Hiyo curiosity inauanga, wanasema curiosity killed the cat, unapata?
Hapana. What could possibly go wrong?
But what could possibly glow? Yeah, nimesema glow. Oh, pardon me. Ni more of sasa unajua kuna ugonjwa, kuna mimba, kuna nini ingine?
Kuna misoprostol ya mimba, ugonjwa tutatumia CD ama nitaenda ni treat.
So nasemanga the CD, it is not that it is 100%.
Ah, lakini 100% ni
Kuna percentage fulani, kuna kuanga na percentage fulani ya hiyo CD by the way. Si ati kila saa utakuwa sure ukigonga unasikia ati uko bie.
Hapana, hii kitu ni raba. Hiyo ugonjwa haiwezi pita huko ndani unless tu utake kugonga roho.
Yeah.
Unaona?
It is like for, like what are the chances?
What are the chances?
These are the chances. First of all, you need to understand there's this something beautiful about sex. Sex is so beautiful. Like God alitugift nayo akatuambia, by the way, shikieni hii mkae tu nayo, sawa? But now the limitation is marry first. Marry first. And then let it be known by God.
Hapana. Bwana, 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 wacheni mchezo.
Like sasa wewe juu ngozi iko njaa, ngozi inataka tu nyama hapa, wewe unadai
Ona. Hapana. Nyi mnatupima. Si God basi angeacha ikuangi inamea kaa ndevu nikishaoa. Mnaniambia nini ati oh, ati mbona alinipea? Why did he give me the urge?
Juu because see, it's a gift. Wewe ukibarikiwa zawadi unafungua before time. Birthday yako ni kesho, unafungua leo.
Mbona ulipea leo, si ungenipea kesho?
Si no, si sasa ndo nakwambia medi kwanza ufike hiyo point, fika hiyo point.
Sitaki kumedi, si kama utaki nifungue gift leo, si ungenipea hiyo siku yenyewe.
And then that yeah.
Ndo maana nimesema kama mnasema hii kitu haifai kufanyika before hii nini tungepewa, ingekuwa inamea kaa ndevu. Ukiingia unaona tu imemea, unajua ah, it's the time, alafu unaenda unatumia. Lakini sasa nimekuwa nayo tangu nikuwe mtoto, nimekuwa naiona. Nikifika 13 naenda kwanza shule naambiwa ati kumbe ikuangi ya kukojoa peke yake. I need to explore. I'm curious, I need to know.
I think the thing here is more of understanding where you come from and your principles, even as much as, you know, how God says it, he does it for a reason. His ways are his ways. Unaona? As si lazima zi make sense kwetu, ndo maana umeuliza, si lazima ikuwe na ndevu, angekupea kaa ndevu or something, si lazima i make sense kwako, but his ways is his ways. So ndo maana tunakuja tunaambiwa, we ngoja oa. Even at other points pia, oa tu kwanza, pata bibi yako, enda mjibambe. Hiyo by the way, mkishaoa mmeweka ring nini nini, mjibambe. Kani kila si, yeah, it's okay, it is fine. Sawa. The thing is, we get lost astray sa ile tu we open ourselves to everyone. So we Ian, siku hizi umefungua tu, and then at a point unajipata, he, umesha lose count. And then sa ile tunaanza ku recall, tunaanza kujiuliza, we, saa nilipata wapi ukimwi man? We, saa ni nini iliniangusha jo?
Ukimwi tunawako ni dawa pale South Africa. Hii siku issue. Hii siku issue.
Yeah, hiyo dai imekam.
Lakini sitakuja.
But it is more of now you understanding that it is really
Unajua malaria inaua watu wengi kuliko vile HIV inaua watu wengi. Hamtanitishia na HIV by the way, hamtanitishia na HIV kabisa.
Ai, nani alisema?
Ni ukweli.
Nani alisema?
Tutatafuta stats ziko. Tutatafuta. Na uzuri kuna wenzangu. Tutaenda tukae chini.
Malaria inaua watu wengi kuliko vile HIV inaua watu.
Sasa uniambia mosquito zimekuwa shughuli kuliko wanaume na wanawake.
Exactly. Mosquito zinakulana kualiko. So acha niwaambie ni hii.
Sorry.
Wewe kulana, lakini kulana na form.
Hakuna.
Watu wakulane tu, mwache mchezo.
Wapi?
Sasa nikijiekea alafu niende nigongwe na gari, alafu nini?
I think hapa ndo sasa tunasemanga you live, you see, you only live once. Now that in that lifetime, let it be worthful for living. Sawa? Sasa ni msee tu ajiweke ina, let me just put it really clear. Like, let's say you have not met God. Hujui God ni nani, si ndio? There are this kind of that percentages. There are still the Islamic guys and the SDAs and each and every dominion. But doesn't matter even with religion, it matters of is your savior Christ Jesus, is God your father, unapata? And even as much as we try and make this fornication thing look like it is just now a norm in the society, msee tu mnaweza amua this and this and that, it is now really, you need to understand that you are very, very much loved by your Father in heaven, sindio? And then even at the same time, he loves you so much that you don't need to find satisfaction kwa kukulana and everything, unapata? At that particular time, God ataamua, ah, sawa, vuka hivi, chapa shughuli yako, sawa, si umeoa, it is fine, sindio? And everything. But let us not lose people to fornication because it is something they enjoy, it is something they have found, and it is so easily accessible. Sababu saa kila mtu tu anaona ngwati, ukiboeka unasikia kuna ngwati, sijui nini nini. Siku hizi movie hadi action. Unaenda kuona action movie bana, nginyo tu, ngwati, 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 ngwati everywhere. And then you are there pretending, ah, si ni jegi tu, si ni hii tu, si ni hii kitu kidogo tu and everything.
Sasa ni hiyo, kwani ni nini?
Yeah, I know, sir, that's the thing. It is now that thing comes to your head. Inacheza tu na akili yako. The more you let in your mind, itakuwa tu inakuguide. Sasa wewe ukiona huko unasema, pia kidogo sasa venye ulikuwa unasema ulikuwa unajua class 13. So wewe class 13 ulikuwa unaona ngwati. Ulikuwa umeambiwa si ya kukojoa pekee.
Hapana. Acha nikwambie. Wewe ulisoma nini class 6 bwana? Mnataka kunitishia nini? Mimi nimeletewa kwa curriculum yangu inaniambia hii na hivi hadi nimechorewa. Kwanza saa hizi campus tunapewa hadi video msichana na unaona? Mimi napewa video. Alafu unaniambia mimi nafaa niketi keti hivi. Nifunge huku hivi, nivae chupi ya nifunge na ya chuma, nifunge na kafuli. Kwa nini? Why would I?
Tuliambiwa tufunge na Solex.
Bro.
Funga na Solex.
Kwa nini? Acha nikwambie. Live the moment. Uko hapa, unasikia kufanya hivi, fanya. Take the risk. HIV ikikuja, hiyo ni mipango ya Mungu kwako. Acheni story mingi. Kila kitu. So umesema God has a plan for you. Exactly. Kama ilikuwa upate, utapata. Hata utadungwa na sindano yenye mtu wa HIV alipatikana nayo. Unaona? So afadhali uipate hii way yangu, utakuwa it's a win-win. Oh, it's a win. Okay. Bora umepata.
No, sasa it's a win loss. Una, it is now
Exactly. Lakini umepata, lakini bora umepata HIV, lakini utaenda ujue window stage inachukua a couple of years. By the time una nini, utakuwa umetulia, utakuwa umejua kujiestablish. Na saa hizo tutakuwa tumepata dawa. We are still working on it hapa South Africa with our very own daktari nani? Lakini najua ni Mkenya, nimemsahau jina.
Yana anapoteza vijana.
Hapo hatupotezi, anatuambia just live the moment. Kama wewe unasikia this is your urge, just do it bana, just do it. Nike waliwaambia, watawaambia mara ngapi? Unaona? Wewe kuja unipreachie hapa na wewe ukimaliza service unaenda kulana na wa praise and worship. Ndio maana nasema tena, you guys are hypocrites. Unaona?
I think when we decided to choose this path, sele tulichagua hii njia, tuamue kutembea hii njia, no one said it's going to be easy. Sawa. No one came to you to kuambia ati utaishi life rahisi, unapata? So that's why we are still trying to hustle here around. That's why tuko hapa, tuna make a podcast for you guys, and pia tuko hapa tunajaribu kujitumatuma in different ways, ndio? No one told us it's going to be easy at any point, but we are given this beautiful book, this amazing, beautiful word, the Bible, just guiding us on each and every step. Even as the Bible rebukes each and everything we are speaking about, ndio? Understanding that Kuna kila kitu ziko hapa ndani ya hii scriptures zinasema hii z z z z. We are told that we are not, we are told that we are sinners, sawa? Ukikuja kwa God na useme wewe si sinner, unajua hapo unampima, unajua unacheza naye. But we are told all of us are sinners, and it is us to come back to him and just ask for forgiveness. Mwambie tu, "Saja manze, naomba msamaha, nimekosa, nimekuwa hapa nje na huu msee wa praise and worship na iko inafaa kwa iko iende hivyo, iende hivyo, si ndio?" And then we tend we it is not something justifiable, but it is you coming back to God. You see, ati unateleza, unaanguka, unabaki ukianguka. You stand up, you stand up when people stand down. That is why we come back to God each and every day, each and every day. We come back with humbleness, saying that, "Manze God, tumekaa hivi chini." Now the problem is ni nyinyi tu mbaki hapo mkiendelea kutenda dhambi, juu sasa mnajua ati, ah, you only live once, so we just continue doing these things.
Sio umeomba msamaha, sio umeomba msamaha.
Yeah. Yeah, man.
Hadi mi nitatoka Koinange, nikitoka hapo nje ya BNB nasema, "Mungu Baba, nakuomba."
Sino maana kushow sasa, sino maana kushow si ati sasa kila saa unaenda tu ukiendanga tu ati acha tuku hivi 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 kila saa ndio ikue kitu ya kawaida. So ati ndo sasa kila saa unakuja kwa God, "Bana, sorry manze, ah, sorry tena, ah, sorry tena, ah, sorry tena." It is going to be like you are now playing around with God.
Lakini sasa sisi wote tunaanguka.
Si wote tunaanguka, but now it is now you learning and understanding that, hey, msee, itabidi sasa, itabidi niache kucheza na hizi vako za kitambo, nianze kuwajibika na kitu na end goal. Like tukuwe na hiyo mentality, saa tunaishi once, there's this something I have to fulfill before I die. Napata si ati kukulana ndo lazima ni fulfill. There's this purpose tuko nayo ndani yetu, hadi God anatuita, "You are a masterpiece, you are something beautiful and unique, masterpiece created in Christ Jesus to do some good things," sawa? So tukichapa hizi shughuli zote, ujue kuna kitu God amekuweka ndani yako, kitu God amekuweka ndani yako pia wewe unafaa kuachieve before udedi. Sasa ukidedi upatane God hapo, muulize, "Eh, rada, nilikupea shughuli fulani, ulifanya?" Sahii saa tunashukuru God bana, tumeanza, tuko podcast here for you.
Ume preach, lakini sasa at the end of the day, what nataka uniambie, like just tell me tukimalizia, why do you think wewe unajua mlisema mbele ya God hakuna sin ndogo na kubwa, si ndio?
Yeah, man. Yeah, man. Hakuna kubwa, yeah.
So mimi anyway, story mingi, to cut the long story short,
Yeah, man.
personally I'm saved, I'm born again. I was baptized when I was in standard 7.
Natei ama natei.
Hapana. On a serious note, I was actually baptized when I was in standard 7, born and raised in a religious background, in a religious home. Mamangu prayer warrior yule, mzae pia mambo ya Biblia anajua, unaona?
Yeah, man.
So mimi what I can tell you is, si vibaya vile unasema, lakini pia tuishi tu life manze. Let's just maximize on the life you are living. Let's just maximize on it. Okay.
I think pia tukiunderstand, ukimaximize usikuwa una miss, usikuwa pia una minimize. You're trying to maximize and then pia you're trying to miss on a lot of beautiful things manze God may keep in store in us. Like, let us try as much as possible to understand that God died for you. Christ Jesus manze alidedi juu yako. It was not for sake, it was not for to just to prove a point that I can die and just wake up again, but it is more of understanding that he died for you, for you alone. I think even as you think that the world offers you these beautiful pleasures, this sijui nini, ziko uko so thirst about it, like, understand this thing in this simple way. God loves you, man. God really loves you. There's nothing good out of the world. Acha nisikudanganye. There's nothing good out of this world God alituweka hapa. Musema mama, I'm just here to represent God on earth. Yeah, lazima tukue tuseme, "God, I come here to represent God on earth." And vile tulikuwa tunasema, acha tu nichukue hapa ka scripture. Yeah, tuwezi tufunge na scripture moja hapa from Ephesians 2:10. It says, manze, "For we are God's handiwork." Other version says we are God's masterpiece.
Created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. Even as much as we are living once, even as much as we are trying to understand the world itself, understand that you are in this position in God, in the earth to represent God. Sawa? To fulfill purpose fulani. Tuko na ile akili ya, tuko na purpose fulani tumeweka hapo, tunadai kuiattain at any point. Musemanga tunakuanga so unique sababu kila mtu kuanga na kipaji fulani fulani. There's that something in you that wewe peke yako unaweza ifanya na mimi siwezi ido. Na kuna kitu mimi naweza do, wewe huwezi ifanya. Then at that point kuna place tu tutakuja tukorelate kitu wewe una do, pia mimi nitakuja nihitaji hapo mbeleni, tuseme tusaidiane hapa na tusaidiane hivi na hivi. In this each and everything, iku sherehe nini nini, it is now matter of you, ukimeet Christ manze, ukimeet Christ utajua enyewe hii life ya kitambo manze hainisaidii, haikuwa inanijenga at any point, juu hakuna place ati utaniambia teita kuongeza nguvu ama kuongeza biceps, labda kitambi, juu nimeona watu wamekatakata kidogo wako na kitambi unapata, but sijasema uko, but bangi nini, all those things, fornication, ati ku nini nini nini, each and everything, that thing is not going to add any value to you as a person, as a child of God. This is a temple we are living in. Try and as much as possible. Unaona venye unaenda church una respect hadi unajua huwezi iba kanisani. Unachukua laana. Si ndio? So as much as that we are that same temple. Sawa, ndani yetu. Let us keep it holy. Let us keep it clean as much as possible. Even as much as we are sinners and we acknowledge it. We are sinners. Tunatafuta God manze, tunamshoaje man? We are sorry. Tunanyenyekea kwake manze. God, tunaomba msamaha. Tunaomba msamaha sana. Tumetenda dhambi na tumekosa. And God is a forgiving God. Yeye mwenyewe paka anatuambia forgive others. God is that. God is just a forgiving God. Let it be an encouragement to someone here at home akisikia God forgives and God still needs you, still loves you, still unajua. Even as much as we are tumelegea, tumeteleza, we don't know where we are heading at any point, but God still loves us and he still needs us. He's our father manze. Unacheza na God ni mzee wako.
Unafanya nini KCA? Unafanya ministerial work huko?
I'm a father in KCA, by the way, in the Catholic Church.
Anyway, hey, umeniconvince. Taenda kurepent.
Yeah, no repent. Wewe kwanza wewe uko na list B.
Naona crew members wamejaa, mama, if they are just pacing.
Wana Kuna mtu ameshika tu ndevu anajaribu kuzing'oa zote saa hii tu.
Mentor anashangaa nini? Mentor nini hii?
Ai.
Kamera ya nyumbani ni gani hii? So guys, you've heard chenye mmeambiwa.
Yeah.
Personally, I was just here for you. Wewe mwenye uko nyumbani with doubts about whatever is going on in your mind, asking if God is really there, why shouldn't I do this and that? And he was here as God's minister, as a servant of God, kukuja kukuambia
Rabosh, sianda. Yeah, man.
what you should do. Na mnafaa mtuambie kwa nini mnakuwa mnafanya nini specifically mkiongea hivyo.
Yeah, man.
Mnafaa mkuwe mnatuinterpretia. Hakuna vile utaniambia unaongea tu vitu hapa hivi gibberish.
I think pia inakuanga ni lazima kuwe na hiyo gift ya kuinterpret tongues. So there are people who are blessed with speaking in tongues and there are people who can interpret tongues.
Sasa mimi nilisoma kwa CRE, niliambiwa ukiwa na watu wanaongea in tongues, Paul alisema lazima kukue someone in the same room mwenye anaweza interpret tongues.
Yeah. Yeah. Rabos. Yeah. Si ati lazima kuwe in the same room. It is more of, it is a gift, sawa? God gifted you this thing to speak in tongues.
It is.
This is a holy tongue.
Na
Holy, wale wanabonga na God, man.
sasa Holy Spirit akishuka, the gift might come upon anyone.
Yeah. Yeah.
So the fact that we are 300 of us in this room and you're there speaking in tongues, yet there is no one who can interpret whatever you're saying.
Who said? Who said?
Si niliona video, kwani naongea nini? Niliona video pasi aliambia huyu madhe, hebu kama niambie umesema nini?
Oh, niliona hiyo video, eh. But see,
Kusema akasema ya jui, akaendelea kuongea, akamwambia nyamaza mama, nataka uniambie chenye unasema.
I think pia
Hakuna, akarudi.
Anyone, hakuna mtu alini. Lakini hapo hivyo mmewaka moto mnasema Holy Ghost. Hapana, mtuambie tu.
Sasa kama nikuulize, kama sisi wote hapa na makru tunaweza amua tu to speak in tongues si wote.
Hamwezi amua. Huyo ni roho akishuka.
Si hatuamui, si ni roho imeamua ikuje kwako, roho imeamua ikuje kwako, si ndio?
Hamwezi amua.
Imekuangukia na imesema acha tuchape hapa ka intercession nyingine deadly haraka haraka, si ndio? Then we all decided to speak in tongues, si ndio? And as we don't decide, okay, it comes.
You don't decide. You don't. Ni roho ameshuka.
It's just the overwhelming of the Holy Spirit, si ndio? We now speak in tongues, si ndio? Now after speaking in tongues, there's another gift pia unafaa kuunderstand. There are these people, they interpret tongues.
Yes.
Sawa.
Yes.
These other guys interpret tongues. So imagine, si hapa hakuna mtu anaweza interpret tongues. Lakini sisi tunaweza speak in tongues.
Hapana. Ndo maana nimekwambia roho akishuka hapa lazima one of us must be able to interpret the tongues. That's what I understand by whatever Paul was saying. Roho ameshuka.
Wapi? Paul alisema wapi?
Tumeanza hapa hivi sinterere bobozaya.
Wapi?
Lakini at the end of the day lazima we know what we are praying about.
Yeah.
Unacheki? Huwezi niambia naomba kitu sijui.
Sasa ndio hiyo, si ni Holy Spirit. No, wewe unaongea in tongues, wewe unaongea in tongues.
Napata
Ngoja, wewe unaongea in tongues.
nishaiongea in tongues. Acha nikwambie kwa nini.
Ay.
Niko serious. But then I'm not joking. I'm so serious.
For real? Okay.
Nishaiongea in tongues. Sasa ukiongea in tongues unajisikiza ndani unasema jaba, shada, kishasha. Bro, ni mimi naongea hivi unashangaa kwa nini? Sasa nafaa ni understand nimekuwa naomba nini. Naweza kuwa nimeomba hapo hivyo tu jaba, shada, nini. Lakini sijui ni nini specifically.
Sasa
That's why inafaa nikuwe na mtu anaweza ni interpretia hizi tongues.
nikuulize, uligift to speak in tongues, but you are not gifted pia in interpreting of tongues.
Hauwezi giftiwa zote mbili. Ama kama utagiftiwa pia that's a special anointing.
Si venye tu umesema huwezi gift you.
Lakini in a room where you guys are speaking, labda uniambie Yesu alishuka, lakini sasa mimi niliambiwa this, akishuka ukiwa while you're praying alone, lazima something must happen, upate either in dreams, visions, you'll know what you are praying about.
Yeah.
Ni sawa?
Pastor Ian.
Yes, achana na wewe.
Yeah, man. I think
Hii argument haitaisha leo. We'll organize a part 2 of all this. Guys, what I was saying is, the servant of God amekuja akawaambia hapa hivi.
minister.
Oh, minister.
A minister.
Sawa.
Yeah.
Minister of God amekuja akawaambia whatever you guys, doubts zenyu zote zenye have not been catered for, mtaniambia, then we'll know how to do everything.
Yeah.
Sawa?
Yeah, man.
We shall organize a part 2 with your questions. Sawa?
Yeah.
Apart from that, mimi sina mengi ya kusema.
Umekuwa nayo. Umekuwa nayo kadhaa. But yeah, man, it has been a great time here for you. And I hope that wherever you're watching, manze, wherever you are at, I just need to tell you that God loves you. God is here for you, even as much as we are trying to pass the message to different spaces and avenues, but God still loves you. God is here for you 24/7. And reach out, always reach out. Try and reach out to anyone, anyone who can help you, anyone who can guide you in your spiritual journey, in your life, because sasa venye tulikuwa tunasema you only live once. Don't waste it.
Yes.
Try as much as possible to live a worthful life in Christ.
Asante.
Yeah, man.
Mom, I attend CITAM Rongai.
Ai.
If not CITAM Rongai, if not CITAM Rongai, huwa naenda Mavuno when I'm not.
Narongai huyu. Alala. Senior pastor, najua senior pastor Rongai.
Yes.
Aya.
Ukweli, I go to CITAM Rongai. When I'm in Kiambu, I go to CITAM Kiambu Road. If not, I go to Mavuno Church Rongai. So yes, mom, I'm a good boy. Guys, I'm a good boy. And
Watu wengi wa attend church pia.
kwenda
Lakini kwenda haimaanishi anything, but wewe.
mimi ni mzuri. Scriptures niliambia hadi shetani anajua. Whatever you do is what describes who you are.
Watu wasome Biblia.
Whatever you do, your act towards others, your act of kindness and whatever is what describes who you are. Other than that, guys, thanks. Remember to like, share, and subscribe. Be part of this conversation.
Yeah.
Tupatane part 2 with your questions. Asanteni sana.
Patana next time. And we are out.